Mtazamaji, taarifa yetu kuu ambayo tunaangazia siku ya leo ni kikao cha mahakama ya juu ambapo watakuwa na keti na mawakili kutoka pande zote ambazo zimeweza kuwasilisha kesi na vilevile pande ambazo zinafaa kujibu mashtaka katika mahakama hiyo ya juu hii leo kuweka mikakati ya jinsi ambavyo wataweza kuangazia maswala ya hizi kesi za urais mwaka 2017. Na sasa tunaungana na mwanahabari Murimi Mwangi ambaye yuko katika mahakama ya juu zaidi. Murimi, hujambo? Na labda ni mambo yapi ambayo tunasubiri leo kutoka kwa mahakama ya juu zaidi hapa nchini?
Naam, shukran sana Nick. Hii leo ni siku tu ya kupanga mikakati ya hizi kesi tatu ama hizi rufaa tatu zitasikizwa vipi, na kila upande utapewa labda dakika ngapi kuwasilisha kesi zao, na pia ni kina nani watakaojumlishwa kwenye kesi hizi, tuseme kama wale marafiki wa koti, the amicus curiae, na pia kina nani wataweza kujumlishwa kwenye kesi hii kama kwenye kusaidia kufafanua masuala yanayohusiana na vigezo vilivyotajwa na waliowasilisha kesi hizi hapa. Na muktadha si tofauti sana na ilivyokuwa wakati ule mwingine kiusalama, manake tuliposimama kwa sasa, labda kama tunaweza kukuonesha tu, usalama umeweza kuboreshwa na hata wanaoingia kwenye mahakama ya upeo ni wale ambao majina yao tayari yamekwisha peanwa kwenye lango lile, na pia kuna magari yaliyoziba barabara mbili zinazoelekea katika maeneo haya ya mahakama ya juu zaidi. Ukitizama upande wa chini kuna yale magari yanayoziba City Hall na pia hii barabara nyingine ya Wabera Street. Lakini kwa leo ni wakati mahakama ambayo itakuwa ikifanya maamuzi iwapo kesi hizi tatu zitajumlishwa. Kumbuka kuna kesi iliyowasilishwa na wateteaji haki za kibinadamu Khelef Khalifa na Njonjo Mue. Pia kuna kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa mbunge wa Kilome Harun Mwau, na pia kuna kesi ya tatu ambayo imewasilishwa na kituo kinachojiita Institute for Democratic Governance. Na muhimu kutaja ni kwamba ukikumbuka ile kesi iliyofuata uchaguzi wa Agosti 8, kilichokuwa kikitafutwa wakati huo na waliowasilisha kesi hiyo ambao walikuwa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ni kubatilishwa kwa uchaguzi wenyewe na kufanywa kwa marudio ya kura ya urais. Lakini hii leo, kando na ombi kama hilo na Harun Mwau pamoja na wateteaji haki za kibinadamu hao wawili, ni kesi hiyo ya tatu ambapo wanatafuta uungwaji mkono kuwapata vinara wa upinzani na makosa ya kukiuka kanuni za uchaguzi, wakisema kwamba ombi lao kwa wakaaji wa maeneo ya ama yanayokisiwa kuwa ngome ya upinzani ambako uchaguzi haukufanyika kwenye maeneo bunge 27 kulikiuka kanuni za uchaguzi, na hivyo wanataka mahakama ya upeo kuwapata na makosa na labda hata kutoa adhabu kwa viongozi hao ikiwemo Odinga, Musyoka na pia viongozi wengine kama Musalia Mudavadi na wakili James Orengo ambaye atakuwa akiwasilisha upande wa upinzani kwenye kesi hii. Na hivyo tunatarajia kwamba kufikia labda saa 5:30, manake awali walikuwa wamesema saa 5, kikao hicho kitakuwa kikianzia, na ndio tutaweza kujua pia ni kina nani wataruhusiwa kushiriki kwenye kesi hiyo. Kwako Nick.
Na labda Murimi, kuna swala ambalo lilijitokeza wakati mahakama ya juu zaidi ilikuwa imeketi wakiamua kesi ya kura za urais tarehe 8 mwezi Agosti. Labda lililokuwa swala kuu hapa ilikuwa swala la idadi ya wapiga kura ambao walipiga kura, wakisema kwamba baada ya hiyo kesi Jubilee wakisema kwamba mahakama haikuzingatia sana ile idadi ya wale watu ambao walipiga kura, na kusema kwamba kutupilia mbali hii kesi ilikuwa ni kukiuka haki ya Wakenya ambao walipiga kura. Labda ili swala huenda likajitokeza tena katika
Na Nick, iwapo nitaweza
na Murimi, endelea.
na Nick, nikikukata manake mvua inaonekana inataka kunyesha hapa. Hilo ni swala ambalo tunatarajia huenda likachipuza, manake kumbuka waliowasilisha kesi hii wanasema kuwa kuna wale wapiga kura ambao hawakuweza kutoa ama kutumia alama za vidole kuruhusiwa kupiga kura, na hivyo tutakuwa tukisubiri kujua matokeo yatakuwa yapi, manake mvua ndio hiyo inakuja hapa katika mahakama ya upeo. Nick.
Shukran sana Murimi Mwangi, tutakuwa tunarudi kwako pindi tu mahakama ama majaji watakapoingia kwenye mahakama tayari kuanzisha hicho kikao cha leo. Na